Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe.
Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na Haule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na Haule wewe?
James, leo nimejikuta na nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule, umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa dhidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani wewe ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzuia. Alafu anasema oh nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana walinitaka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza, nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama, sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza, nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli angekuwepo mama mzazi, mama heli.
Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Sina budi kukubaliana na ukweli. Hata niseme nibishi au nikatae, ukweli unajulikana kuwa Maria ni ndugu yao.
Nahisi kabisa Mudi ni mtu sahihi kwangu na nampenda. Yaani nakili nampenda kwa sasa hivi kwa sababu namuona kabisa ni mwanaume ambaye yuko pamoja na mimi.
Sam kuna mambo mengi sana ambayo mimi kanifanyia, sitaki kuyaweka wazi sana kwako, lakini imefikia hatua Sam ananikodishia mpaka watu wanataka kuja.
Naomba utoke uondoke nyumbani kwangu, sikutaki. Toka nenda.
Sababu iliyopelekea mgonjwa wako kupoteza kumbukumbu ni kwa sababu alipigwa sana maeneo ya kichwani.
Dada, habari yako?
Hongera sana Vanessa, una saluni nzuri, yani inavutia. Hakika nimeipenda.
Mbona mimi naiona ni ya kawaida tu. Kwangu mimi naona tu ni ya kawaida.
Samahani Vanessa, hivyo leo tunawafahamu na kwa nini wanakufanyia vile?
Kiukweli siwafahamu. Ila nahisi watakuwa vibaka, walijua mimi nina hela. Leo walitaka tu kunikaba.
Pole sana Vanessa, lakini natumai nimekuleta hapa saluni kwako salama. Mimi naomba nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Ona mpo wenyewe. Sasa mimi ile safari yangu tayari imeshataradadi. Bosi tayari ameshanikabidhi mipangilio ya kuondoka kule. Kwa hiyo natakiwa niondoke Morogoro. Na pia sikupanga kuwa niondoke mwenyewe, kwa hiyo nataka niondoke na mwenzangu. Kwa hiyo nimeona tutaka kuondoka hivi hivi, nimeona nije kukuomba ruksa kutoka kwako shemeji yangu, kwa sababu wewe ndio uko naye hapa kila siku.
Okay, vizuri Mdi. Umesema unataka uende na Maria, ila mimi pia natamani tuende wote, maana kuna kaka Niki kule, yupo Jones, wote nimewamisi. Kwa hiyo kama utojali twende wote pia na mimi niende.
Yaani hata sijaamini kama unaweza kukubali haraka hivi. Ndio maana nakupenda wifi yangu wewe na mie damu damu. Yaani unawaza kitu ambacho na mimi nilikuwa nafikiria kwamba hakiwezekani, kumbe kimewezekana.
Nyinyi mlivyo si kama kamba.
Wewe acha kutusema.
Kwa hiyo huyo anapoenda mnavutana vutana, mnavyopendana nyinyi.
Acha kusema.
Basi haina shida shemeji. Mimi nafikiri niwape muda wa kujiandaa ndani ya hizi siku mbili, kama kuna nguo za kufua nini, vitu vya kuviweka sawa viweke sawa. Itakapofikia muda sasa wa kuondoka, basi nitaanza kuwapa taarifa mapema kwamba bwana, baada ya muda fulani nitakuwa tuondoke.
Siku mbili nyingi wewe, uje baadaye tena uje na machungwa na miguu ya kuku.
Ah, kupenda kula. Unapenda kula wewe? Sawa, mimi nitakuletea miguu, nitapitia kona nitakuletea. Nitapitia pale, tena nitakuletea leo miguu ya kuku ile basi.
Au
Ili upate nguvu ya kutembea vizuri. Utakuwa kizurure huyo.
kweli?
Ah.
Au ya bata hivi. Hivi Darita, ni muda gani Brian atakuwa katika ile hali?
Kiukweli sijui ni kwa muda gani atakuwa katika hiyo hali. Kikubwa tuendelee kumkumbusha matukio, baadhi ya matukio au limtokee tukio ambalo lilimsababishia yeye kuwa katika hiyo hali.
Dada, najua wewe unaweza kumtibu. Hebu fanya basi chochote ili awe sawa. Hamna kitu cha ziada kweli dadangu?
Angel mdogo wangu, si lazima kimtokee kile ambacho kilimtokea hapo awali. Anaweza akaona lile tukio, yani lililomtokea yeye, akalishuhudia kwa mara nyingine, kwa sababu huo ugonjwa alionao Brian si sawa na ugonjwa wa kichwa ambapo nikaumia tu sasa hivi nikachukua dikropa nikameza nikaa sawa. Njia ziko mbili tu, na kama tutamfosi zaidi ya hapo tutampoteza.
Niko nasubiri muda dada. Natamani akumbuke leo. Na ndio maana najaribu yaani kukushawishi dada, fanya lolote basi please. Kama inawezekana kwa ajili yangu basi, kama kuna cha ziada ongezea na kuomba.
Angel mdogo wangu, nakuelewa, yaani usione mimi mwenyewe nakuwa katika hii hali sawa, nakuwazia wewe pia, unanielewa vizuri. Kwa hiyo kikubwa uwe mvumilivu. Mimi mwenyewe sipendi na natamani sana Brian arudi kwenye hali yake, lakini ndio hivyo, nitafanyaje? Kama tutamfosi zaidi tutampoteza Brian. Sawa,
Najua utaniona msumbufu, lakini yote ni kwa sababu ya upendo wangu kwake, na ndio maana nimekueleza hivyo. Licha ya kuyafanya hayo ya kumkumbusha, lakini bado kinahitajika uende kitu kingine. Tafadhali dada, niahidi kama haitachukua muda mrefu.
siwezi kukuahidi chochote kwa sasa. Kikubwa ni uvumilivu.
Baba, unione, unione.
Na leo tena umerudi bila chochote.
Ina maana leo hujalala kwako?
Hivi unajua kama Juma analala kwa gereji kwa Dula?
Maisha yangu napitia dhiki, mengi nishafanya na bado sifiki. Napitia tabu, dhiki haziishi, hata mke wangu kweli aridhi. Kwanza nishasota sana kutafuta yangu riziki.
Nitakaza moyo tu kwa sababu bado nampenda.
Mwanamke akiamua kuondoka kwa sababu ya umaskini, huyo hakuwahi kukupenda.
Mapenzi bila pesa ni mateso tu.
Sijapata kitu tena leo. Hapa nilipo unaponiona sina hata 100.
Leo tena umeshinda nyumbani. Humo ndani kuna bajeti ya shilingi 500 tu, hakuna chochote.
Kwanza sasa biashara una kibali?
Hapana, hapana.
Wanawake wa sasa hivi sio wavumilivu kabisa. Hivi mke wako anakuchukuliaje?
Mwanaume gani wewe una kitu?
Au ndo anakuona mabule chino?
Mwanaume anayetoka asubuhi kwenda kutafuta, huyo sio mwanaume wa kumwacha.
Ila mwanangu umechakaa.
Ndugu yangu, maisha ndugu yangu ninaopitia sasa hivi ni hali ngumu niliyokuwa nayo, wewe acha tu.
Ah, Juma, Juma. Juma mzee wa mkaa.
Nishakuona zaidi ya mara ngapi kwenye kuuza mkaa? Una kibali?
Tupozane angalau hata kidogo hela maji afande. Si unajua ndio riziki zenyewe ambazo tunazitafuta hizi.
Unasema?
Angalau hata hela maji bwana afande bwana. Sameane. Si unajua ndio tuko kwenye pilika pilika zetu za utafutaji.
Sasa nakupa onyo. Kesho nisikuone kabisa hapa.
Unione Baba, unione, unione.
Maisha yangu napitia.
Dada, ile kazi ulioniagiza imeshindikana kufanyika.
Eh?
Alitokea kijana akamsaidia yule mtu. Kwa hiyo natakiwa unipe nafasi nyingine niweze kuitimiza ile kazi.
Kijana, hivi unajua ni gharama gani nimetumia kufanikisha ile kazi? Leo unakuja kuniambia imeshindikana, ametokea kijana amemsaidia. Kivipi?
Mimi nadhani tufanye plani nyingine. Na hiyo plani niachie mimi. Naweza kuifanya ile kazi.
Kijana, nakuachia wewe hiyo kazi. Hakikisha yule binti anakosa furaha. Sitaki ufanye kitu kingine tofauti. Sawa?
Sawa dada.
Lita, nimekaa chini, nimefikiria kwa kina. Nimeona ni bora Maria nimkutanishe na pacha yake Angel. Na ndio maana nimekuja hapa ili tujue tunafanyaje tuweze kumsafirisha Maria aweze kuja hapa Morogoro.
Umefikiria vizuri sana Jones, kwa sababu na mimi nikana mawazo hayo hayo pia. Nikuite ili tuzungumze juu ya Maria. Yaani umefikiria jambo zuri sana.
Ila kuna mambo mengi yametokea ambayo na mwenyewe huyajui. Mimi sikupaswa kuwa hapa Morogoro, ila kuna sababu iliyonipelekea paka nimekuja hapa. Ni kwa ajili ya kumtafuta mtu ambaye huyo mtu aliweza kumbaka Maria na kumuua babangu mzazi. Nacho kinachonishangaza zaidi, kila napokutana naye huyu mtu nikiwa namkimbiza nimkamate, ananipotea ghafla tu.
Yaani unataka uniambie mdogo wangu Maria kabakwa na alombaka Maria tunaishi naye Morogoro hapa hapa?
Ndio, yuko hapa hapa Morogoro.
Na haujamkamata Jones?
Sijamkamata, ila naamini siku moja nitamkamata.
Vipi kuhusu hali ya mdogo wangu Maria?
Wewe sasa hivi upo hapa, yeye yukoje huko? Umemwacha wapi? Kwa nani? Yaani vipi kuhusu maisha yake kwa sasa?
Kuhusu Maria, yuko salama, maana nimemwacha na mtu ambaye anajua kumjali. Kwa hiyo wewe usijali. Na pia katika jambo hili mimi siko peke yangu, nipo na polisi ambao wanafanya upelelezi na watahakikisha kuwa namkamata mtuhumiwa aliyofanya haya.
Kama hili jambo limefika kwenye mikono ya sheria, basi mimi naamini huyo mhalifu atakamatwa, maana serikali iko kutusaidia sisi wanyonge. Kwa hiyo ninaamini huyo mtu atakamatwa na atawekwa kizimbani. Lakini natamani hata kesho, yani Maria nimuone hapa. Emu jitahidi basi kuwasiliana naye ili tuone namna ya kumfikisha Maria hapa.
Halo?
Mambo.
Poa. Naongea na nani?
Ya, unaongea na Sam.
Sam? Unataka nini tena?
Samahani, kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji kukuelekeza kwa muda mrefu sana, lakini naona leo ni siku sahihi ya mimi kukuelekeza ukweli wa kila kitu juu ya mauaji ya mdogo wako.
Nisikilize Sam. Mimi sio mtoto. Alafu nimechoka kuchezelewa. Si unanielewa?
Sawa. Kwa hiyo una maana hauhitaji kujua tena ni nani amehusika na mauaji ya mdogo wako. Mimi namfahamu huyo mtu, nilishuhudia akifanya mauaji na kukata baadhi ya viungo, lakini amepeleka wapi, ameenda kufanya nini, mimi hilo sifahamu. Na mtu mwenyewe ni mtu wako wa karibu sana, na si mwingine bali ni David. Na nadhani umenielewa, na asante kwa kunisikiliza. Bye.
Halo? Halo? Halo?
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Yaani umeingia chumbani kwangu bila kupiga hodi kama kwako na kuuliza we ni nani?
Ujumbe niliokuta pale nyumbani ni ujumbe ambao unanieleza mimi si mtoto wa hii familia ya kina Jones. Hivi una mpango gani na pacha yangu? Maana hizi taarifa tangu zimeingia kwa masikioni kwangu zinanifanya kuwa na shauku sana ya kumjua huyo mtu. Natamani nimfahamu huyo pacha yangu.
David, nimekosea nini mimi? Naongea na wewe David. Mdogo wangu amekufanya nini mpaka unaisikia kiatu na kiasi unamuua?
Jones, kimbia, hawa watu watakuua. Kimbia Jones.
Umepewa nafasi moja ya kuishi. Kimbia zaidi ya uwezavyo, utakufa.
Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe. Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na Haule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na Haule wewe?
James, leo nimejikuta na nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa dhidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani wewe ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzurura. Alafu anasema oh nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana waliniteka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli, angekuwepo mama mzazi, mama heli.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete.
Saji mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission